Moja ya vitu ambavyo watu wameweza kuzungumza kwenye posti ambayo imepita ni show ambazo Nandy amezitangaza kuzifanya ambapo zinaenda hadi Januari 9. Show ambazo Nandy katangaza kuzifanya kuanzia mwezi huu Disemba zinaenda mpaka Januari 9. Sasa watu wameweza kumshambulia kweli kweli Nandy kwamba yeye ndo amejitoa kama chambo. Watu wanasema Nandy tutaimba na wewe. Sasa hapa Nandy aliweza kuposti ambapo aliandika tarehe 19 atakuwa na show Arusha Disemba, tarehe 27 Disemba atakuwa na show Mwanza, tarehe 31 atakuwa na show Zanzibar tarehe 31 Disemba, lakini tarehe 1 Januari atakuwa na show Uganda na tarehe 9 Januari atakuwa na show Dar es Salaam. Sasa maoni ya watu hapa, kwanza kwenye hii post aliyotangaza kuwa atakuwa na show, huyu akamwambia kwamba karibu Mwanza mdogo wangu Nandy mwenye jiji, utanikuta karibu. Huyo ni Achibaba. Huyu anasema ndugu zangu, mpokeeni Mrs. Billy, msiniangushe, ila Nandy ungetulia kwanza, mioyo ya watu ipoe. Anasema msilazimishe maji kupanda. Huyu anasema we njoo Mwanza tutakupokea vizuri mno. Huyu anasema kwamba haya Watanzania wenzangu, muda wa kisasi umefika sasa, tusiangushane. Huyu anasema wanetu wa Chuga na Mwanza, si mmeona ratiba. Huyu anasema watagi na UVCCM mapema, maana ni wateja wako watiifu. Huyu anasema sifa na utukufu ni kwako Jehova. Huyu anasema Watanzania tusiangushane, akacheka kweli kweli. Huyu anasema watu wana roho mbaya mpaka mnataka awe maskini. Mungu amemjalia riziki na nyie mtapata. Anasema tuacheni chuki jamani. Huyu anasema jamani wa Tanzania, huyu awe wa mfano. Huyu anasema tutahakikisha tunakufanya wa mfano kwa wasanii wenzako. Anasema get ready. Huyu anasema huna ubavu huo Nandy, nimeandika kwa herufi kubwa, umeamua au upime uzito, huwezi kufanya show, niko pale. Anasema uje uposti show kwamba uje uposti show imehailishwa kwa sababu zilizo juu ya uwezo wako, hebu jaribu tuone Mrs. Nenga. Huyu akaja akasema kwamba dada mjinga sana wewe, utapoteza uhai, shauri yako. Huyu akaja akasema kwamba msanii gani anayejifanya mwamba jukwani, lakini ukiona shida za mashabiki wake anakuwa bata, anajificha majini. Na mbaya zaidi ulisubutu kuweka hadi kibao kata. So woga ukizidi busara, sauti ya msanii inabaki kuwa kelele tu. Unashindwa hata kusema neno la faraja kwa mashabiki zako wanaokuinua, lakini ukitangaza show unataka wajaze ukumbi kama kawaida. Sanaa bila utu ni biashara tupu, na mashabiki sio ATM, ni watu. Naona umeamua uende kutesti bahati yako. Kizazi cha sasa hakipo okay. Anasema ungetuliza nafsi kwanza. Huyu akaja akasema naomba hii comment muilike kwa wingi. Huyu akaja akasema kwamba Kibatala anaenda kuongeza mteja mwingine. Huyu anasema kwamba Mwanza usije. Huyu anasema jamani Gen Z utaratibu ni ule ule. Huyu akaja akasema kwamba kaa huko, anasema kaa huko huko, usije Kenya. Huyu anasema kwamba mturuhusu mashabiki tuingie na mapanga, mawe, manati na silaha zingine za jadi kama sehemu ya kuenzi utamaduni wetu. Huyu anasema kwamba hakika tutakushangaza. Huyu akaja akasema du, ila jamani hizi comment. Huyu anasema muda wa kuonesha mbivu na muda wa kuonesha mbinu za kivita mpaka aache ndala. Huyu akaja akasema utaishia kulipa pesa za ukumbi bure, aliyekushauri kakosea sana. Huyu anasema vijana acheni miamko na roho mbaya na chuki za kupandikizwa. Na wengi mnaofanya haya unakuta hata kiingilio hamna. Yaani sasa hivi hata atakayefanya upuuzi kuleta vurugu tutasubiri jeshi la polisi, kwamba hatutasubiri jeshi la polisi, tutakuchinjia baharini, hata damu yako haitaonekana. Huyu akaja akasema pole, lakini si unajua kuna Mungu. Kwa hivyo watu wachukuliwe.
Kama nyanya na tunyamaze. Huyu akaja akasema kwamba jichanganye uone, hatutaki wasanii kwa sasa. Huyu anasema mimi sio nabii, ila huyu watamla mpaka wenzake watatafuta mpaka na kaunti zao. Kwamba mimi sio nabii ila huyu watamla mpaka wenzake watafuta mpaka na kaunti zao. Anasema huyu ndo darasani tunaita example. Anasema safi sana msanii, karibu Mwanza na Arusha tutakupokea. Huyu akaja akasema hatimaye sasa ni muda wa kuja kukupitia kama upepo kwenye show zako. Thank you Jesus. Huyu akaja akasema mambo ndo haya sasa, hakuna unyonge, kazi kazi. Huyu ni Suma Mnazaleti. Huyu anasema dada, mimi nakushauri usipige show, tazama kwamba tazama sehemu kama Arusha hawacheki na wowote. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atupe nini tena, karibu mwaya Arusha. Huyu akaja akasema Watanzania huo muda bora kanisani au msikitini kuwaombea ndugu zetu kuliko kuwasapoti hawa wa binafsi. Na isubiri ile show ndugu zetu wamezikwa, alafu we uje utukatishe makalio. Jichanganye. Huyu akaja akasema watu hawajipendi aisee. Unapataje nguvu ya kutangaza show kipindi hiki? Hawa wasanii ni useless kabisa, hata kufikiria tu hawawezi. Huyu anasema kwamba wanadhani sisi ni maboya tunasahau. Huyu anasema mlisema huyu ndo yule kipindi tuna zika yeye alipiga kibao kata. Huyu anasema sijui anaenda kufanya nini na nani huyu, kwamba sijui anaenda kufanya nini na nani. Hiyo show yake huyu si ndio alipiga kibao kata hata siku tatu kwamba alipiga kibao kata siku tatu baada ya taifa kufiwa na watu. Anasema alafu anataka twende kwenye show zake. Kwanza wa Tanzania ni kuunfollow hii page. Anasema huenda akafanya show zake kwamba aenda akafanya show zake Dodoma. Akaja akasema pia kwamba wasanii wenzako wamekufanya chambo, wewe jichanganye.